Nyinyi wafugaji munatupa ngozi ya ng'ombe, munatupa ngozi ya mbuzi, munatupa ngozi ya ngamia, haina bei, haina maana. Ni kweli ama si kweli? Tumesema kama serikali sasa tutatumia ngozi ya ng'ombe zetu, ngozi ya mbuzi zetu, ngozi ya ngamia yetu kutengeneza viatu na leather products hapa Kenya. Hatutakuwa tunaagiza viatu kutoka huko Ulaya. Tutakuwa tunatengeneza viatu yetu hapa Kenya na ngozi yetu, na hawa vijana ndio watafanya hiyo kazi, ndio tutengeneze ajira, tutengeneze mali na tuweke value addition kwa ngozi ya ng'ombe yetu. Nyinyi mnanielewa? Sololo mnanielewa? Si nyinyi ni wafugaji? Mnataka tuweke bei kwa ngozi ya ng'ombe ama mnataka itupwe vile inatupwa saa hizi? Si tuweke bei ndio tutengeneze viatu yetu na tutengeneze leather products, hata tuuze ng'ambo. Hiyo ndio mpango tumesema tuko nayo, na mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, tutembee hiyo barabara pamoja, watu wa Isiolo. Tumekubaliana? Watu ya Sololo tumekubaliana? Na watu ya Marsabit tumekubaliana? Jambo la mwisho, watu wengi bado wanasumbuka na mambo ya malipo ya hospitali. Watu wengi wanaenda hospitali, kulipa inakuwa shida, wanaanza kuuza ng'ombe, wanaanza kuuza mifugo yao kulipa gharama ya hospitali. Ni kweli ama si kweli? Ndio tumesema kabla ya Disemba mwaka huu tutakuwa na bima ya afya ya kila Mkenya ambayo itasimamiwa na serikali, na kila Mkenya ataenda hospitali atibiwe, apatiwe dawa na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Wale saa hizi mnalipa shilingi 500 kila mwezi, tutapunguza ikuje shilingi 300. Na wale ambao hamuna pesa ya kulipa tutawalipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila Mkenya aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu tunataka usawa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Sololo tunaelewana? Watu wa Sololo tunaelewana? Na ndio mimi nimekuja hapa jameni kwa unyenyekevu kuuliza kama mko tayari tuunde hiyo serikali pamoja. Mko tayari? Hebu nione wala anasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Harambee! Unasema UDA. Harambee! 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 UDA! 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 Kazi ni kazi. Ala, mko na network hiyo eh? Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Hapo kwa pesa mfukoni, mbona sauti yenu inaenda juu? Eh? Kila mtu anataka kitu kwa mfuko. So watu wa Sololo tumekubaliana jameni. Tumekubaliana tutaunda hii serikali pamoja. Wacha niwaambie. Mko chonjo sana. Nimeona mko rada sana nyinyi watu wa Sololo. Ai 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 ai. Hey, naona aerial yenu iko juu sana. So mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu Sololo. Sawa sawa. Na msikuwe na wasiwasi, unajua hawa watu tumewashinda na akili, tumewashinda na mpango, tumewashinda na sera, tumewashinda na ajenda. Sasa wamebaki na mambo mawili peke yake. Wamebaki na kutengeneza kitu inaitwa opinion poll. Oh, sijui nani yako na percentage ngapi, sijui oh, nani yako na percentage ngapi. Hii percentage wanasumbua sisi naye. Si wangojee tarehe 9 mwezi wa 8 waone kivumbi. Kwani tarehe 9 iko mbali? Si imebaki siku 30. Nyinyi mko tayari ama mko tayari? Mko tayari ama mko tayari? Kitu ingine wamebaki nayo, ati wanazunguka hapa wanasema oh, iko deep state, oh, iko system, ati serikali, ati itaiba, ati wataiba serikali, ati hata hasla akishinda ati wataiba. Watu wa Sololo, mimi nataka mniangalie vizuri. Mimi nataka mniangalie vizuri. Mimi nikisimama hapa Mimi ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Nyinyi mnanielewa? Sasa wewe Isiolo, mtu ya Sololo, mimi nataka mniangalie vizuri. Mimi ninakaa mtu ambaye kura yangu inaweza kuibiwa? Nyinyi mkiniona kura yangu inaweza kuibiwa? Saa hii nikisimama hapa, mimi nataka niwaambie, hiyo deep state wanasema, kwani iko deep state Kenya hii mimi kama naibu wa rais sijui? Iko system ambaye mimi kama naibu wa rais sijui? Sikizeni my friend, hawa watu hakuna kitu watafanya na hakuna kura ya mtu wataiba hapa. Wacha mimi niwaambie, si tulishindana na hawa wajamaa kule Msambweni? Si tuliwashinda? Si tulishindana na hawa Juja hapo Kiambu kwa Uhuru Kenyatta? Si tuliwashinda? Si tulishindana na wao pale Kiambaa nyumbani kwa Uhuru Kenyatta? Si tuliwashinda? Waliiba? Waliweza kuiba? Walikuwa na deep state na hiyo system. Mimi nataka niwaambie hawa watu na kura zenu, tarehe 9 mwezi wa 8 tutawashinda asubuhi na mapema, na hakuna kitu watafanya. Hakuna kitu watafanya. Hata ule mtu ya kitendawili hawezi kung'oa reli safari hii, na hawezi kujiapisha safari hii. Akilete mchezo tutamuweka kwa wheelbarrow tumpeleke mpaka Bondo. Nyinyi mnasikia? Ndio hii wheelbarrow. Sololo tumekubaliana jameni. Muko chonjo? Muko tayari? Tutatembea pamoja. Tutatembea pamoja. Mimi niko na swali moja peke yake nataka niwaulize. Si namna hiyo? Sasa Sololo, si mnajua mimi nashindana na hii mtu ya risasi moja huyu. Huyu bwana kitendawili. Si unajua mimi nashindana na yeye. Kwenu kwa maoni yenu, hiyo mashindano ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi anafanya ama ile kazi amefanya. Hapa hii dunia yenu hii ya Marsabit, wacha tuwache ile ya Kenya kwa sababu ni mingi. Hii ya Marsabit, mimi nikiwa naibu wa rais, si hii barabara yenu tumetoa kutoka kule Isiolo mpaka imefika hapa Moyale, mpaka imefika hapa nyumbani Sololo. Ni kweli ama si kweli? Sitima mlikuwa naye watu 2,000, saa hii imefika watu 35,000. Ni kweli ama si kweli? Hapa Marsabit hamukukuwa hata na college moja ya teknolojia. Saa hii tumejenga colleges 4 ya teknolojia hapa Marsabit. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi, kazi ya bwana Kitendawili hapa Marsabit iko wapi? Kuna barabara yote amepanga ikajengwa? Kuna stima yote ameunganisha? Kuna masomo ya watoto wenu wameshughulika? Hata harambee peke yake ya madrasa amefanya? Huyo Kitendawili si atembee aende nyumbani? Sasa mimi nauliza nyinyi Sololo, kwa sababu nyinyi ndio kusema, si mmesema nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio kusema? Sasa tarehe 9 mwezi wa 8, kura yenu ni ya Kitendawili hana kazi ama ni ya huyu hasla ambaye kazi yake mumeona? Kura yenu ni ya nani? Ni ya huyu Liban. Huyu Liban hasla huyu. Hebu nione kura ya Liban, nione kura ya Liban. Harambee! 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 Yaani mumeamua kabisa kabisa. Mbona walikuwa wanasema ati mumepelekwa na hawa watu ati muende kuzimia? Hiyo ni porojo. Hiyo ni propaganda. Walikuwa wanatuambia ati Kitendawili yako na kura hapa Sololo. Iko kura ya Kitendawili hapa Sololo? Iko kura ya Kitendawili? Hebu nione kura ya Hasla, nione kura ya Liban, nione kura ya Liban. Haya. Wacha nimuite muungwana. Anaitwa Aden Duale awasalimie.